Ladies and gentlemen, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu ili niweze kuwapasha mawili matatu yale ambayo yametendeka kutoka kwa taifa letu la Kenya. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra, niko pelako sikio nikupashe yale ambayo yametendeka. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kutupea. Wapenzi watazamaji, kipindi ambapo mahakama inapozidi kusikiliza kesi ya kupingana na kuondolewa mamlakani kwake naibu rais Rigathi Gachagua, mahakama imeweza kutangaza kwamba system zao zimeweza kuharibika. Unanielewa? System zao zimeweza kuharibika. Na hizi system zinazidi kuharibika, wapenzi watazamaji, kipindi ambapo kesi ya Gachagua inazidi kusikilizwa. Because tunaambiwa kwamba judiciary on Thursday announced it has suffered a major hitch in its technological infrastructure, spelling doom for thousands of court users who transact their businesses online. In a statement, the judiciary noted that the system hitch was majorly affecting the e-filing system, which lawyers and the public use when submitting their cases and other important court documents. The Central Tracking System, CTS, where cases appearing or logged before the court are usually followed up, was also not affected by the hitch. The judiciary, however, assured Kenyans that it had sought the service technicians to ensure that the system was restored. So, ladies and gentlemen, mahakama inajaribu kutueleza lipi hapa? Mahakama inajaribu kusema hivi, system zao za mitambo za kimitandao zimeweza kuharibika. Na hizi system huwa zinatumika kwa wale ambao wanataka kuweza kuwasilisha kesi mahakamani. Mfano, unaweza ukaenda kwenye mtandao wa mahakama online kisha ukawasilisha kesi yako pale. Hauhitajiki uweze kutoka maybe Kisumu, Kisii, uweze kutoka Kericho uende kufikisha kesi yako upande wa Milimani Law Court Nairobi. Hapana, kitu ambacho unahitaji ni kufanya hivi, ni kuingia tu kwenye mitandao na kuwasilisha kesi yako pale. Lakini sasa huo mtandao umeweza kuharibika, hauwezi ukafile kesi. Are you thinking what I'm thinking? Juzi serikali imeweza kulalamika kwamba kesi nyingi zinazidi kuwasilishwa mahakamani kuhusiana na kuondolewa kwake Rigathi Gachagua mamlakani. Na hizi kesi nyingi zinasababisha Kithure Kindiki asiapishwe kwa sababu wengi wa walalamikaji ambao wameweza kuwasilisha kesi mahakamani, wapenzi watazamaji, wanaomba kwamba mchakato wa kumzuia kumwapisha Kithure Kindiki usianze kwanza hadi kipindi ambapo kesi yao itakaposikilizwa na majibu kutolewa. Na kila siku tunapozidi kuamka na kupambazuka, kesi mpya zinazidi kuwasilishwa mahakamani. Unanielewa? Kesi mpya zinazidi kuwasilishwa mahakamani. Tumeweza kuelewana mpaka hapa? Na nimekueleza kwamba kesi mpya zinapozidi kuwasilishwa, unakuta kwamba mchakato wa kumwapisha Kithure Kindiki unazidi kuchelewa.
The latest case against Rigathi Gachagua's impeachment iliweza kuwasilishwa siku ya Jumatano. Leo ni siku ya Alhamisi. Siku ya Jumatano kesi iliweza kuwasilishwa mahakamani kupingana na kuondolewa kwa Rigathi Gachagua mamlakani. Unanielewa wapenzi watazamaji? Hizi kesi zote lazima zisikilizwe ndiposa jawabu halisi liweze kupatikana, alafu Kindiki aweze kuingia mamlakani. So na sote tunaelewa kwamba mtandao wa mahakama uliweza kuletwa to reduce the congestion in courts. Na nielewa wapenzi watazamaji, you do not need kuweza kufika kwenye mahakama ndiposa uweze kuwasilisha kesi. Mtandao huu uliweza kuletwa to reduce, kupunguza congestion. Na nielewa mpenzi mtazamaji, kureduce na kupunguza congestion. Sasa umeweza kuharibika. Lakini hata hivyo mahakama walipoweza kusema kwamba mtandao wao umeweza kuharibika, Martha Koome alitangaza kwamba wameweza kuwatafuta technicians wajaribu kuwaundia mitambo yao ili kuwe sambamba. Lakini Martha Koome vile vile akaweza kupeana suluhu kuelekea kwa wananchi kwamba kipindi ambapo mitambo na mtandao wa mahakama unapozidi kushughulikiwa, kitu ambacho wananchi watakifanya ni kwamba wataingia kwenye email kama wanataka kuweza kuwasilisha kesi, waingie kwenye email kisha watume kesi zao kuelekea upande wa automation deputy registrar at court.go.ke. Na nielewa penzi watazamaji. So Martha Koome aliweza kuambia kwamba kama mnataka kuwasilisha kesi kipindi ambapo huu mtandao wao unazidi kushughulikiwa, unaweza ukaingia kwenye email kisha utume kesi yako kuelekea upande wa automation wa deputy registrar at court.go.ke. Kulingana na Martha Koome, anatuambia kwamba huu mtandao ambao umeweza kuharibika ulikuwa unawasaidia wananchi kufikisha kesi yao mahakamani kupitia kwa mtandao. Unaweza uka Google tu mtandao kisha uweze ujaze kitu kama e-Citizen, ujaze kesi yako pale. Na vile vile huu mtandao ambao umeweza kuharibika ulikuwa unawasaidia wananchi kufuatilia waweze kuona mahala ambapo kesi yao imeweza kufika. Na nielewa wapenzi watazamaji, unafuatilia tu alafu unaona mahala ambapo kesi yako imeweza kufika. Sasa kipindi ambapo huu mtandao umeweza kuharibika, so itakuwa ni vigumu sana kwa wananchi wale ambao wanatumia mtandao wa e-Citizen ya court kuwasilisha kesi, kufuatilia kesi yao waweze kuona mahala ambapo imeweza kufika. Na itakuwa ni vigumu sana kwa wale ambao wanataka kuweza kuwasilisha kesi mahakamani moso ya kupingana na kuondolewa mamlakani kwake Rigathi Gachagua, kwa sababu sasa hivi hizi vitu zimeweza kuharibika. Kama unahitaji kuwasilisha kesi na ishughulikiwe haraka, kimbia mpaka Nairobi, wasilisha kesi yako upande wa Milimani, ama unaweza ukaingia kwenye email, na hiyo itachukua muda kwa sababu kesi zitakuwa zimerundikishwa pale. Kitambo waangalie email moja, email ya pili, email ya tatu, itakuwa imechukua muda. Anyway, nimekueleza kwamba hii issue imeweza kutokea kipindi ambapo serikali iliweza kulalamika kwamba kesi nyingi zimeweza kuwasilishwa mahakamani kuhusiana na kuondolewa mamlakani kwake Rigathi Gachagua. Hizi kesi zikiwa zinapingana kwamba Gachagua asiende nyumbani. William Ruto akaweza kuonyesha nia yake kwamba na yeye ameweza kulalamika, akaomba kwamba kesi zote ambazo zinahusiana na kuondolewa kwa Gachagua mamlakani ziwasilishwe kwenye meza yake Martha Koome aishughulikie. Na nielewa wapenzi watazamaji, na wala sio High Court iweze kushughulikia.
I don't know what is your take. See you in the next video. Jina langu ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asanteni sana.